Injili na nyakati.
The gospel and seasons.
Wakati najiandaa na hili somo, Roho wa Mungu akaniambia jaribu kuwaonyesha Wakristo uhusiano wa nyakati na injili. What's the connection between seasons and the gospel?
Alisema kwamba waje kuonesha uhusiano kati ya injili na nyakati.
Kama wewe ni msomi mzuri wa Biblia utagundua injili ziko kama 4.
If you're a good reader of the Bible, you know that the gospel is divided into four phases.
Kuna injili aliyokuja nayo Yohana,
There is the gospel that John brought, injili ya Yohana.
the Gospel of John, the Gospel of Jesus Christ,
Kuna injili ya Yesu Kristo,
the Gospel of Apostles,
kuna injili ya mitume
and the Gospel of Apostle Paul.
na kuna injili ya mtume Paulo.
Those are four.
Ni nne.
Now, kama wewe ni msomi mzuri wa Biblia utagundua Yohana alianza kwa kusema tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Sasa, if you're a good reader of the Bible, you come to know that John began by saying, repent, because the kingdom of God is at hand.
Yesu akaja akapokea, akasema pia tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Jesus came and took it and he said also, repent, for the kingdom of God is at hand.
Alipokuwa anawatuma mitume pia akawasaini akawaambia tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia.
When he sent the disciples, he assigned them saying, tell them, repent, for the kingdom of God is at hand.
That means you must have awareness about a certain system, that season that is coming.
Lazima uwe na ufahamu wa majira fulani yanayokuja.
Anasema naam, tukiujua wakati, huyu ni Paulo anasema kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulivyoanza kuamini. Even Apostle Paul, he was aware about what we call it what? A season of the gospel.
Hata mtume Paulo alijua kwa habari ya majira na injili.
Kwa nini sasa hivi kuna hizi acrobatics nyingi, yaani sarakasi nyingi za injili?
A lot of gospel acrobatics.
Because even ministers, they are not aware of the season.
Hata watumishi pia hawaelewi kwa maana ya majira.
Sasa hivi pamoja na kuombea ubarikiwe, lakini tunatakiwa tukukumbushe tuko nyakati za mwisho.
Now, to pray for you to be blessed, we are supposed to remind you we're in the last days.
It's a time of the gospel of restoration of people's soul more than the people's life.
Ni wakati wa injili ya urejesho wa roho za watu more than their own life.
Zaidi ya maisha yao. So any gospel you receive right now,
So kila injili unayopokea sasa, you must assess it.
lazima uipime. Inanisaidieje kwenye urejesho wa roho yangu kwa Mungu? Wahubiri wanatakiwa wajue.
The preachers must understand.
We must connect the gospel with the season.
Lazima tuunganishe injili na majira.
La sivyo tutakuwa tunahubiria baraka.
Otherwise you'll be preaching only for blessings.
Lakini wazi kabisa nyakati hizi zaidi ya baraka ni nyakati za hatari.
But openly at this season, more than the blessings, these are the perilous time.
Kwani Matendo ya Mitume yanasemaje? Injili ya kwanza aliyohubiri Petro.
What does the Acts of Apostles say? The first preaching of Petro.
Anasema tubuni, dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudika.
It says, repent, let your sins be deleted.
Sasa huko tunafikaga, lakini kuna kipengele kinaendelea mbele, kwa kuwako kwake Bwana. That's the kingdom of God now. Hilo andiko halina tofauti na tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia,
The scripture, no different from repent, for the kingdom of God is at hand.
ambalo alihubiri nani? Yesu alihubiri, Yohana, walihubiri mitume 12.
That Jesus preached, that John preached, and also 12 apostles.
Ndivyo na sisi tunavyosema sasa.
We are saying the same right now.
We cannot separate gospel and season.
Hatuwezi kutenganisha injili na majira.
Ukiona huko mahali sasa hivi unahubiriwa tu utajiri, unahubiriwa injili isiyo ya majira,
If in a place they only preach about riches, that is not the gospel connected with the season. That does not have a season.
isiyo ya majira. Because the gospel of the season right now is a balanced kind of gospel.
Kwa injili ya majira ni injili ambayo ina usawia.
Kila injili unaoipokea katika hizi nyakati za mwisho, lazima uitafakari injili hiyo
Every gospel that you receive in this last day, you must meditate that gospel.
inaenda vipi na roho yako katika hizi nyakati za mwisho.
How does it align with your soul in this last day?
Na kwa sababu ya kutokulijua hili, injili zetu hazijafungamanishwa na nyakati.
And because of not knowing this, our gospels are not connected with the season.
Watu wanaweza wakaenda kanisani lakini wasipewe nafasi ya kuokoka,
People can go to church, but they are denied the time to give their life to Jesus.
wasipewe nafasi ya kutubu.
They may not given time to repent.
Yesu akirudi ni hasara.
When Jesus comes, that is a loss.
Hawaendi washirika wala haendi mchungaji.
The members don't go. Not
Itakuja kama nyakati za Nuhu, Biblia inasema.
it will come like the times of Noah, the Bible says.
Wachungaji walikuwa wakati wa Nuhu, Nuhu alikuwa anaonekana kichaa kuliko wote.
The time of Noah.
Na ubaya niliwahi waambia siku moja hapa, hata wakati Nuhu anaongelea kwa habari ya safina anaijenga, alikaa miaka mingi kabla ya mvua kunyesha.
One time, I told you, even when Noah was building the ark, it took many years before the rain came.
Majamaa yakawa yanaenda kupuu huko kwenye safina. Yaani watu wakisikia mavi wanaenda kunya kwenye safina ya Nuhu.
People now went to defecate in the ark,
Huku wanamcheka, pumbavu wewe.
and they were laughing to him.
Wanakunya hapo wanaondoka.
You pretend there is a flood.
Wanakunya, siku mvua ilinyesha, vinyesi vilienda, lakini wao walikufa.
They are defecating in the ark.
Angalia mavi yasije yakaenda wao kabaki. Wakati wa Nuhu watu walikuwa wanakunya kwenye safina.
The time of Noah, people defecated in the ark.
Mafuriko yamekuja.
The flood came.
Mavi yako salama, wao wanakufa huko.
Mwambie jirani yako utaenda, utabaki.
You'll make it.
Na Mungu akusaidie sana katika jina la Yesu.
And God help you a lot in the name of Jesus.